Ukweli ni kwamba Simba wamekuwa vumilivu sana kwa Peter Banda, hususan ni mchezaji ambaye Ahmed Ally, msemaji wa klabu hiyo, aliwahi kukiri na kusema wanasimba hawakufaidi uwezo wa Peter Banda. Ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya makubwa kiasi cha kuingia kwenye kikosi ambacho kilikuwa kitafuta tiketi ya kuingia UEFA Champions League kwa maana ya FC Sheriff. Nadhani unaifahamu, iliyocheza na Real Madrid kwenye kundi moja, Inter na Shakhtar. Ya utavuta picha kipindi kile ambavyo ilivyokuwa, lakini ndio msimu ambao Peter Banda yeye alikuja Tanzania na ilikuwa inasemekana kwamba kulikuwa na masuala ambayo hayako sawa kwenye mfumo wa kifedha, ndio maana ikawa rahisi kwake kuja huku, na ilikuwa nimekuja kwake huku ni kama kuleta makali kupitia njia ya Simba Sports Club kwa sababu inashiriki CAF Champions League, akiamini kwamba atafanya makubwa ambayo ataweza kuvutia tena na vilabu vikubwa barani Ulaya ambavyo vitaweza kumsajili kwa mara nyingine tena. Sasa Peter Banda ambaye amekuwa akiandamwa na majeraha, Simba amekuwa akimvumilia sana kuona pengine namna gani ambavyo inaweza ikafanyika, lakini taarifa zisizo rasmi zinadai ya kwamba uongozi wa Simba uko tayari kumtafuta mrithi wake na wanaanza kupenya kwenye ardhi ya vigogo wa soka Afrika kuweza kusajili wachezaji wenye hadhi ya Champions League. Nadhani itakuwa unajiuliza kivipi Simba inaweza ikafanya hivyo, lakini ukweli ni kwamba kutopata mataji yoyote msimu huu kumeweza kuiathiri sana klabu hiyo, na hasa ukizingatia mafanikio ambayo wanapata wenzao. Naamini wanatamani msimu ujao na wao wafike hata fainali ya CAF Champions League kama sio nusu fainali. Hilo litawezekana endapo vigogo wa Simba watafungua pochi zao kwa ajili ya kufanya hayo ambayo nimeweza kukusogezea. Maoni yako ni hapo kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia, na endelea kubarikiwa.